20. Niwaambie tu ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla ya kwamba hii sio mechi ya mpira wa miguu baina ya Simba na Al Ahly. Haya ni maisha ambayo tunaanza kuyaishi kuanzia hii leo mpaka tarehe 20 ya mwezi huu wa 10. Ni maisha kwa sababu ni tukio jipya barani Afrika, ni tukio jipya duniani, ni tukio jipya nchini Tanzania, na ni lazima tuishi kwenye mtiririko huo wa upya wake. Na sio tu jipya, ni tukio zuri na tukio kubwa ambalo ndani ya wiki hizi mbili ndio tukio pekee kubwa lenye thamani barani Afrika. Michuano ya African Football League hapo awali ilikuwa inatambulika kama Super League, lakini baadaye wenye mamlaka wakabadilisha jina na kuitambua kama African Football League. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu waandishi wa habari tutumie zaidi African Football League. Japo Super League ni nzuri na rahisi, lakini brand name ya mashindano ni African Football League, na jukumu letu sisi kama Waafrika ni kuilinda hiyo brand ya African Football League. Hii ndio michuano mikubwa zaidi barani Afrika. Hii ndio michuano yenye thamani zaidi barani Afrika. Hii ndio michuano bora zaidi barani Afrika. Hii ndio michuano yenye mvuto zaidi barani Afrika. Na hii michuano inashirikisha watu bora pekee. Na watu bora pekee tunaowazungumzia hapa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, tunaizungumzia Simba Sports Club. Ni wajibu na jukumu la kila Mtanzania, apende ama asipende, hadharani ama kwa kujificha chumbani, aishukuru Simba Sports Club kwa kuleta African Football League hapa Tanzania. Haijaja bahati mbaya, ni kutokana na ubora wetu Simba ambao tuko nao, ubora ambao tumeuwekeza kwa muda mrefu. Watu wamevuja jasho, watu wametoa damu, wamepoteza fedha, wamepoteza muda kuifikisha Simba hapa kwenda kucheza African Football League. Wakati wanapanga timu za kushiriki, waliangalia timu zenye thamani, timu zenye mvuto na timu zenye ubora. Ndio maana ukanda huu wote wa CECAFA wakaiona Simba peke yake. Kwani Kenya hakuna timu ya ligi kuu, Zambia hakuna timu ya ligi kuu, Uganda hakuna timu, Rwanda hakuna timu, kote huko kuna timu. Lakini kwa nini Simba Sports Club? Ni kwa sababu ya ubora tuliokuwa nao, wala hawajaangalia umri. Kuna watu wazee zaidi hapa Tanzania hawajapata nafasi ya kwenda kushiriki African Football League, amepata Simba Sports Club. Ni kwa sababu ya ubora wetu. Kwa hiyo ni jambo lenye thamani kubwa, ni jambo la maana ambalo kila Mtanzania kwa nyakati yake anatakiwa akae na kusema asanteni na hongereni Simba Sports Club. Simba Sports Club inamleta Gianni Infantino hapa Tanzania. Simba Sports Club inamleta Motsepe hapa Tanzania. Simba Sports Club inawaleta marais wa mashirikisho mbalimbali ya mpira wa miguu barani Afrika na Ulaya hapa nchini Tanzania. Hili sio jambo dogo hata kidogo, sio jambo la kulichukulia poa poa kwa sababu Simba ya Kariakoo inashiriki mkaona ni jambo la kawaida. Na tena sio tu kushiriki, ni kuzindua michuano hii yenye thamani zaidi Afrika. Unaweza kuona ni jambo kubwa lenye thamani kiasi gani, na tungependa kuona waandishi wa habari mnalibeba kwa ukubwa wake, mnalichukua kwa unyeti wake, lakini vile vile mashabiki wetu wanalizungumzia hili kama moja kati ya jambo kubwa zaidi kuwahi kutokea katika historia ya mpira wa miguu Tanzania, kuwahi kutokea katika historia ya Simba Sports Club. Na ili jambo hili liweze kudumu kwa ajili ya mashabiki wetu wa Simba Sports Club, kuanzia hii leo Jumatano mpaka Ijumaa ya wiki ijayo, wana Simba, mazungumzo yetu katika vijiwe vyetu, katika mitandao yetu, katika kila kona zetu, mazungumzo yetu yahusiane na African Football League.
Mtu asituletee ajenda zake nyingine, sijui za ligi, sijui za nini za nini. Kwa sasa hatuna mpango huo. Kwa sasa ajenda yetu ya nchi, na nchi nazungumzia Simba Sports Club, ni African Football League. Kama watu wanahitaji kujadili kuhusiana na ligi, sisi tupo top, vinara. Vinara, hatuna mtu wa kuzungumza naye. Kwa hiyo kama wanahitaji mjadala, namba 2 azungumze na namba 3, namba 3 azungumze na namba 4, namba 4 azungumze na namba 5. Sisi hatuna wa kujadiliana naye. Tumeshafanya kazi kubwa ya kushinda mechi 5, sasa tunapumzika, tunajiandaa na African Football League. Wao wenye mazungumzo yao kuhusiana na mashindano yao pekee waliokuwa nayo ya ligi kuu ya NBC, tuwaachie waendelee na mazungumzo yao. Akija mtu akwambia ligi kausha, achana naye, mwambie aendelee na shughuli zake. Ukikutana na Mwarabu msalimie, huyo ni Al Ahly, huyo zungumza naye, kwa sababu tunashiriki michuano ya pamoja African Football League. Lakini hawa wengine wote wiki hii hakuna kuzungumza nao, tuwaache waendelee na maisha yao ya hapa hapa. Sisi mjadala wetu mkubwa kwenye matawi yetu, kwenye magrupu yetu ni African Football League, na kila tawi la Simba Sports Club lihakikishe linaweka nakshi nakshi za African Football League. Tutaonesha logo ya African Football League, kila tawi ibandike kwenye tawi lao kuonesha kwamba wiki hii tunazungumza African Football League. Tukimaliza, ni wiki moja na nusu tu hapa, tukimaliza tutakuja kuendelea na maisha yetu. Tutakuta wameshamaliza kujadiliana na kulalamika, tuendelee kuwapelekea moto mpaka mwisho wa msimu. Asanteni sana. Boss, tumemaliza.
Yeah.
Swali tena. Tutaendelea kufanya mahojiano wiki nzima hii. Litunze ile swali.